Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 17 Juni 2020 amesema kwamba Ijumaa tarehe 19 Juni 2020 Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hii pia ni siku ya kuombea mapadri toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Baba Mtakatifu anawashauri waamini wasione woga kumtolea Yesu shida na mahangaiko, wasiwasi na hofu, pamoja na udhaifu wa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kisima cha huruma na upendo wa Mungu. Hapa ni mahali ambapo waamini wanaweza kujichotea imani na matumaini. Hii ni sherehe inayopendwa sana na watu wa Mungu. Ni wakati wa kuvumbua amana na utajiri unaohifadhiwa kwenye sakafu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ili hatimaye kujifunza kuwapenda jirani. Kwa vijana, wazee na wanandoa wapya wakumbuke kwamba Moyo Mtakatifu wa Yesu ni mto wa amani, faraja na matumaini. Sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni ukumbusho kwamba Kristo Yesu anaishi, Christus vivit. Kristo Yesu anawapenda waja wake, anaendelea kujisadaka kama chemchemi ya huruma, upendo na msamaha na wokovu wa walimwengu. Baba Mtakatifu anasema huu ni mwaliko kwa waamini kukimbilia ili kuweza kupata hifadhi, amani na utulivu wa ndani kutoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Waamini wajitahidi kwenda kwenye mahakama ya huruma ya Mungu ili kujipatanisha na Mungu pamoja na jirani zao kwa sakramenti ya upatanisho. Kamwe waamini wasisite kujiaminisha chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika hija ya maisha yao hapa duniani. Waamini wavutwe na hisia za upendo wa kweli unaobubujika kutoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Watumie siku hii kwa ajili ya kuombea toba, uongofu na utakatifu wa mapadre, na wanapofanya hivyo wamkumbuke hata yeye katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, ili maisha na utume wao wote upate chapa ya upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 2002 alitenga sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kuwa ni siku ya kuombea toba, uongofu na utakatifu wa mapadre ili waweze kujisadaka bila ya kujibakiza katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Wakleri watambue kwamba wao ni viongozi na wachungaji wa watu wa Mungu, wanatumwa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Wamepakwa mafuta ili kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili na faraja inayobubujika kutoka katika upendo na huruma ya Mungu. Kwa kupakwa mafuta, mapadri wanapaswa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Mungu, kanisa na watu wake, kwa unyenyekevu, ari na moyo mkuu. Baba Mtakatifu Francisko anawataka wakleri kuendelea kukesha kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu, sakramenti za kanisa na hasa sakramenti ya upatanisho, mambo yanayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha uongofu wa shughuli za kichungaji. Udhaifu na mapungufu ya kibinadamu ni dalili kwamba wito na utume huu mtakatifu umehifadhiwa katika chombo cha udongo. Mapadi wanaopitia vipindi vigumu vya maisha na utume wao wanapaswa kusindikizwa kwa huruma na upole, wasikilizwe kwa makini, wasaidiwe kufikia mang'amuzi na ukomavu katika maisha. Huu ni wajibu wa kwanza kwa maaskofu mahalia, lakini hata kwa jumuiya nzima ya waamini pamoja na familia zao ambazo mara nyingi zinabeba msalaba mzito. Wakleri ni watu ambao wanapaswa pia kupendwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa katika maisha na utume wao. Kamwe mapadri wasidhaniwe kuwa ni mashine za kutolea huduma ya mambo matakatifu. Mapadri wapendwe katika ukweli na uwazi, wasaidiwe kupata mahitaji yao msingi. Waamini walei wakishirikiana, wakisaidiana na kushauriana na mapadri wao, maisha na utume wa kanisa vitasonga mbele kwa ari kubwa zaidi.